WanawakeLive.
Naitwa Dr. Wonanji Vivian Timothy, ni kaimu mkurugenzi wa tiba. Tuko hapa katika hiki kituo cha St. Gaspar tukiwa na lengo kuu moja la kuweza kuwaunganisha au kukutana na waratibu wetu wa mikoa wa hizi huduma za magonjwa sugu yasiyoambukiza au non-communicable diseases coordinators at the regional level. Na lengo zaidi ni kuweza kuwashirikisha mikakati ambayo tunayo, hususani mkakati wetu wa magonjwa sugu yasiyoambukiza ambao ni wa miaka 5 ambao unaanza 2021 mpaka 2026. Maanake wao ndio watekelezaji wenyewe. Sisi kazi yetu huku juu ni kuweza kutunga sera, kuandaa miongozo mbalimbali, lakini wao ni watekelezaji ambao wanakwenda kutekeleza. Na kama ambavyo umeona, mbali ya hawa coordinators, lakini pia tunao wadau wengine ambao wameshiriki pamoja nasi ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha swala zima la magonjwa sugu yasiyoambukiza. Pia tumekuwa nao pamoja siku ya leo. Lakini pia tumeweza kuwa na wadau wetu wa TANCDA ambao wamekuwa ni champions au ni waanzilishi hata wa hii program yetu ya magonjwa sugu yasiyoambukiza. Kwa hiyo tuko hapa tunajaribu kuweza kuimarisha mfumo wa uongozi, kwa sababu pasipokuwa na uongozi bora vitu havitaweza kwenda. Kwa hiyo tukaona kwa sababu katika ngazi ya wizara angalau tayari tumezindua hiyo programu yetu ya magonjwa sugu yasiyoambukiza 2019. Tayari tumeshaanza kuimarisha hiyo programu yetu ya magonjwa sugu yasiyoambukiza. Tayari tunayo ile program wetu manager, lakini pamoja na timu yake. Lakini tukaona ni vizuri tupeleke mkono wetu katika ngazi ile ya mikoa, na hawa ambao tumewawezesha siku ya leo watashuka chini katika zile halmashauri zao za wilaya, kwa sababu tunao waratibu pia katika ngazi zile, ili kuweza kuangalia ni namna gani tunakuja na mikakati ya kuweza kuimarisha, kuhamasisha umma, lakini sio tu kuhamasisha umma, lakini kujenga mikakati pale baada ya kuweza kuhamasisha umma kuhusiana na magonjwa sugu yasiyoambukiza, ili watakavyoenda kwenye vile vituo vyetu vya huduma kama ambavyo mmesikia tunafanya one of the area, katika eneo moja hapo ambalo tumeweza kuangalia ni ile tathmini ya kuangalia mahitaji ni mahitaji ya namna gani yapo kule katika vituo vyetu. Je, kuna mapungufu gani ambayo tuweze kuja kuyaziba yale mapungufu yaliyopo, ili wale ambao watabainika wakiwa na changamoto za magonjwa sugu yasiyoambukiza wakienda kwenye vile vituo vyetu vya kutolea huduma waweze kupata zile huduma stahiki. Kama ambavyo unafahamu, swala zima la magonjwa sugu yasiyoambukiza sio tu Tanzania, lakini globally ni tatizo ambalo lipo juu sana. Na kwa sababu tatizo hili lipo juu sana na kwa sababu linakwenda kuongeza, mwake mwanzoni tulikuwa tunashughulika zaidi na magonjwa yale ya kuambukiza, lakini sasa hivi tuna haya magonjwa sugu yasiyoambukiza. Na kwa sababu pia magonjwa haya ni gharama, kama ambavyo unafahamu, mtu akiwa na kisukari ni maisha yake yote ataendelea kuwa nayo, na kama mtu akiwa na high blood pressure likewise, na ina maana ataendelea kupata matibabu, lakini na kama akapata complications ambazo zitahitaji let's say kwamba aweze kufanyiwa renal transplants, ni gharama kubwa sana ambazo ziko pale. Likewise matibabu ya saratani pia ni makubwa. Kwa hiyo ndio maana tumejikita katika kuzuia au katika kukinga zaidi ya kusubiria kwamba mtu amekuwa ni mgonjwa. Lakini mbali ya hapo pia tumeangalia huduma zingine ambazo zinaendana sambamba na haya magonjwa sugu yasiyoambukiza, ni hizi huduma za utengamao. Hizi huduma pia tumeshakamilisha mpango mkakati wake wa miaka 5. Of course tuko katika hatua ya mwisho ambayo pia tutakwenda ku launch very soon. Naomba kuwashukuru.
WanawakeLive.